Ni mjadala ambao unaendelea na kupandisha joto miongoni mwa Wakenya kufuatia mpango wa serikali kutaka kuuza baadhi ya rasilimali za kitaifa ambazo pia ni nguzo za taifa letu la Kenya, ni kama vile KICC, KCC pamoja na Kenya Pipeline Company yakipangiwa kuuzwa.
And it was one of the big issues that I really wanted to sort out. And when I went to the stock exchange, I did promise them that the government of Kenya is going to list at the exchange more government entities. Unfortunately, the law became so convoluted that before even we could do that, we had to work on the law first. I'm very happy that we have settled the law, and now we have close to 35 companies, government companies, that some we will be selling outright, others we will be bringing to the stock exchange, and therefore I intend to keep my commitment to the stock exchange and make sure that we use the stock exchange to enable more Kenyans, more Africans, more private sector people to own part of our public entities.
Hata hivyo, hazina ya kitaifa ikitaka maoni kuchukuliwa kutoka kwa wananchi kabla ya mswada huu kupitishwa.
Kile kitu ambacho mimi ningependa kusema, hii serikali ambayo imeingia mamlakani kwa wakati huu, kuna ile mbinu ambayo ilianza kuingia na ikasema ya kwamba watapandisha gharama, watapandisha vitu bei ili tuweze kulipa deni, na tangia wakati huo tumeona hiyo haya yakitendeka. So itafikia aje mahali ambako inasemekana auze kitu kama KICC na vitu vile vingine ambavyo umesema ambazo hujaweza kutaja? So itakuwaje? Maanake hiyo ni nguzo muhimu ya Kenya.
Kulingana na vile Kenya inaendelea, sioni ikiendelea vizuri. Upande wa kuuza shares kwa mtu individual, hiyo ni kitu ambaye sio kawaida ya nchi kupeana vitu zake. Serikali inastahili kuwa ikilipisha hizo, ikicontrol hizo vitu.
Naweza uliza kama serikali inataka kuuza the asset of the za Kenya ati ndio waweze kulipa madeni. Swali ni because most of the peoples they are working. Hii mapato kama saa hii tax is 16% and it was 8%. Kwani hiyo pesa iko 8%, I think, and that is think is 40% of the salary of the person is getting. Kwani inaenda wapi?
Haya yanajiri huku kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga akipinga vikali hatua ya serikali kuwa na njama ya kutaka kuuza KICC na mashirika mengineyo.
Anza kuuza ile mashirika ya serikali, makampuni ya serikali wanataka kuuza na wao wenyewe wanataka kununua. Maana hiyo tunasema tutawakataza, tuwakataze, tuwakataze, tuwakataze.
Baba, I want to assure you, wewe unajua uko na majeshi hapa. Mimi I am your number one supporter kama chairman wako. Tutakusupport maelekezo yote ambayo utatuambia, ukisema left tunaenda left.
Hatua hii ilifanya muungano wa Azimiolaumoja kupeleka kesi mahakamani, jambo ambalo mahakama liliingia kati na kusimamisha hatua hii. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, Kiambu County, jina langu ni Anton Ombui Ogechi.